Alivyokuwa amekusudia maisha ya mwanadamu yawe, kwamba Adamu na Hawa waliumbwa alafu wakatengewa mahali fulani, na hapo mahali panaitwa bustani ya Edeni. Akawaketisha akawaambia, kaeni hapo mle matunda, mle na vitu vilivyomo ndani yake. Lakini Biblia inasema wakadanganywa na shetani, na mawazo ya shetani yalipowadanganya wakawa sababu ya kuondoka katika himaya ya Mungu. Kwa hiyo uzao wote uliotoka katika viuno vya Adamu na Hawa ukawa ni uzao uliopotea, maana walizaliwa nje ya nyumba ya Mungu wao, walizaliwa nje ya mazingira yaliyo bora zaidi. Na kwa hiyo, kwa sababu walizaliwa nje ya mazingira yaliyo bora, maana yake maisha yao yakawa ni mabaya kadiri siku zilivyokuwa zinaenda. Na neno la Bwana linasema kwa kadiri wanadamu walipokuwa wanazidi kuzaliana, ndivyo walivyokuwa wakisahau kule walikotoka. Chimbuko lao wakalisahau kwamba asili ya mwanadamu ni uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo ikawa ni lazima sasa Mungu aingilie kati, kuingia katika mazingira wanadamu walikopotea ili aanze kuwarudisha. Vile leo naweza nikakuuliza mpenzi msikilizaji, unanisikiliza kwa njia ya redio hapo ulipo, yamkini hata nikikuuliza leo unaweza ukawa haufahamu babu aliyemzaa babu yako aliyemzaa babu yako. Inawezekana haumjui kwa jina na haumjui kwa sura. Hata kama unajua jina lake, lakini sura yake huna namna ya kuielezea kwa sababu it has been a long time ago. You have never been there. Haukuwepo kipindi hicho, babu wa babu yako wa babu yako wa babu yako mzaa baba yako, haukuwepo wewe. Kwa hiyo hata asili ya mambo yake aliyokuwa anayapenda you can never define because you were not there. Na kwa hiyo hata kama unaishi nje ya maelekezo ya babu yako, leo babu yako akija akakwambia, mwanangu, hii mifumo haiko kwenye ukoo wetu, unaishi nje ya mifumo, hauwezi ukamwelewa, itakuwa ngumu kwa sababu haukuwa naye toka enzi alikuweko. Kwa lazima aanze kukufundisha upya, akurudishe kwenye mstari wa ukoo wao. Sasa nisizungumze hayo, nazungumzia habari za Yesu Kristo ambaye alikuja duniani. Mungu, Biblia inasema katika kitabu kile cha Injili ya Yohana, John chapter 3:16, the Bible says, for God so loved the world, Mungu kwa maana aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ili kila atakaye kumwamini asipotee bali awe na uzima. Na huo uzima tunao mpaka leo. Ndio maana alisema kwamba ninyi mlio na uzima wa milele. Hatuna budi kushare na watu wengine, kwa maana ikiwa tunaye Yesu na tumeujua uzuri wa Yesu, kwa nini tusiwaambie watu habari za uzuri wa Yesu tuliye naye? Kama Yesu aliniokoa katika dhambi, niliona dhambi ilivyokuwa na madhara kwangu. Shukrani yangu kwa Yesu aliyeniokoa sio kutoa pesa, sio kwanza aliko ni mbali, siwezi nikamrushia hela ya telimani ikamfikia mbinguni, ila kwanza ni mbali. Ila yeye anachotaka ili aone kwamba na mimi nina moyo wa shukrani kwake, nitende matendo yale ambayo yataonyesha kwamba ninamtambua alichonitendea. Siku zote nimekuwa nikitoa mfano huu, labda wengine wanaweza kama kuusikia, kwamba ishara mojawapo kwamba yule ambaye umemtendea kitu chema kwamba anakuheshimu, hata kuonea aibu mbele za watu, atakutangaza, atakukiri mbele za watu. Mimi siwezi nikamuonea haya bosi wangu aliyeniajiri. Let's imagine kwamba niko nimeajiriwa kazini, bosi ananilipa pesa yangu ya kula na kutunza familia yangu na mke wangu na watoto wangu, ananilipa mshahara na anaweka mafuta kwenye gari, nimejenga nyumba kwa sababu ya mshahara anaonipa, nina afya nzuri kwa sababu ya mshahara anaonipa. Huyo mtu sitaweza kumwonea haya mbele za watu, lazima nitamkiri. Kwa sababu gani? Bila yeye maisha yangu yasingekuwa hivi nilivyo. Achana na wale mabosi ambao wanakuajiri, anakupa hela utafikiri unamnyang'anya, wakati ni haki yako. Kona kwa Mungu, Mungu ndiye anayeweza akamwajiri mtu. Ndio Biblia inazungumza, nasema wazi kabisa kwamba ukimwonea haya Mungu, ukaionea haya injili ya Yesu, ukaonea haya mambo ya Yesu kuwaeleza watu wengine, Yesu atakuonea haya mbele za baba yake.
I have to tell the people of my community. Nataka niwaambie watu wa dunia yote. I have to tell them the truth that without Jesus my life is nothing. Here I am, it's because of Jesus. Afya nilionao ni kwa sababu ya yeye. Hata Waswahili walisema ukiona kinaelea ujue kiliundwa mahali. Ukiona mtu anang'aa, amependeza, ujue kuna mtu anayemtunza, kuna mtu anayemhudumia. Hata wale mnatamani wake za watu, wewe umeshindwa kuoa kwako au unaye ukampoteza kwa sababu ya kuto kumtunza. Wenzako.